Nyinyi ambaye mnatufanyia kesi na sarakasi na kutuchekelea kwamba tunazungumza mambo ya wheelbarrow, sisi tunawaambia mwaka ujao, kama unadharau kazi yetu ya wheelbarrow, hata sisi hiyo yako ya president, ya MP, ya kitu gani, wakati itafika wakati wa kura, tutapambana na wewe ili tujuane. Sababu mimi sipendelei, sababu siku hizi imekuwa ati mtu akitaka kudharau wananchi wale wako chini kama nyinyi, anasema unapatia hao wheelbarrow na mkokoteni wafanyie kazi gani? Kama sina V8 kama wewe, wheelbarrow yangu inakuwashia kitu gani? Si uache niendeshe, na hiyo ndio Mungu amenipatia. Ama iko shida tukifanya hivyo? Boda boda tumesema ni kazi, mama mboga ni kazi, na ni kazi kama hii ya rais. Kwa hivyo usitudharau sisi, tunakuambia ule Mungu aliyekuweka juu, hata sisi siku moja atatupandisha tufike juu. Asanteni.
Na mwenye kufanya vision ya hustler na mahitaji zetu zote ni naibu wa rais William Ruto, na ndiye tumeungana hapa wote kusema vile wananchi wengine wanasema, na tutakuwa na yeye mpaka kula ingie State House. Tutasukuma wheelbarrow mpaka tuingie State House. Si tumekubaliana?
You are being isolated in this country because of your vision. People are telling us that there is a verse this and this. But the Hustler Nation is united because Hustler cut across this country. Now we cannot stand watu watuambie ati Kalenjins wawe wabaguliwa alafu waangalie huku wawe peke yao. Sisi kama Wakenya wote tuko kwa hii gari na hii gari inatutoshea, na sisi tunaambia our competitors, let's compete in a healthy game, na wacheni kutupa matope mingi.
Tunajua kuna watu wengine wako na ajenda tofauti ambao wanazungusha kwa Kenya ya kusema tufanye ile na ile. Wao wafanye hiyo, sisi tufanye hii ya kupanga empowerment ya mtu wa kawaida. Wale wanafanya ajenda zao zingine ambayo wakati tulikuja kuomba kura hapa, hatukuambia wananchi mtupatie kura ndio tuende tubadilishe katiba. Tuliambia tupatie kura ndio tufanye empowerment ya mwananchi wa kawaida. Na sisi tunasema sasa hivi ya kwamba nia yetu na ajenda yetu na nguvu zetu zote tunaziweka kwa kusaidia mwananchi wa kawaida. Wale wengine wako na nafasi ya kufanya hiyo ingine wafanye hiyo, sisi tufanye hii ndio Kenya iweze ikasonga mbele. Asante.
Zamani haingewezekana serikali kufikiria mtu ya bodaboda ama mtu ya kwari, kwa sababu kulikuwa na ujinga ya kwamba kazi ni ile ya ofisi peke yake. Lakini tumebadilisha sasa, ndio tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Tunasema kazi ni nini? Shida ya Kenya sio katiba ama sio ukabila. Shida ya Kenya ni vijana mamilioni ambao hawana ajira na Wakenya mamilioni ambao hawana biashara. Ndio sababu tuko na umaskini. Hatuna shida na kubadilishwa kwa katiba, lakini itatoa nafasi ya viongozi kupata vyeo, na hiyo ni sawa. Lakini changamoto kubwa ya Kenya sio nafasi za viongozi. Changamoto kubwa Kenya ni nafasi ya vijana, ordinary jobs, nafasi ya kufanya kazi kwa vijana mamilioni. Kila familia katika taifa letu la Kenya kuna watoto wawili watatu ambao hawana, wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema tukielekea mbele, wengi wanasumbuka na maneno ya kubadilisha katiba, na tumewaambia hatuna nafasi ya kubishana na tusiwagawanye Wakenya kwa mambo ya katiba. Katiba ni ya Wakenya wote. Hakuna katiba ya mrengo hii ama mrengo ile. Kwa hivyo tuwache kutafuta mirengo kwa mambo ya kubadilisha katiba. Sisi hatuna matatizo nayo, lakini nataka niwaeleze Wakenya pale hakuna suluhisho ya changamoto ya taifa letu la Kenya. Suluhisho ya mambo ya Kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha uchumi wa Kenya ili iweze kutoa nafasi nyingi za kazi kwa vijana mamilioni, Na kumpatia kila hustler katika Kenya hii nafasi ya kufanya biashara, ndio tuweze kuondoa umaskini. That is the challenge we face as a nation. The challenge we face as Kenya is not to change the constitution so that we can create positions or share power. The real challenge we have is how we can modify the economy so that we can create millions of jobs and we can create opportunity and we can create wealth by enabling every Kenyan in their hustle to be able to make money and to be able to do well so that we can take the country forward. Nyinyi mnanielewa jameni? Na pale tukitatua matatizo ya kukosekana kwa kazi, and we have, tuko na uwezo wa kuzalisha nafasi mamilioni kwa vijana wa Kenya if we are patient enough and if we are focused enough. Sisi kama serikali hii tulijenga reli ya bilioni 300. Tumejenga mabarabara kilomita 7,000. Tumeunganisha stima karibu watu milioni 5 Kenya. Tumejenga Technical Training College ya kusaidia vijana 140 mpya Kenya, ikiwemo ya hapa Narok West. Sasa mimi nawauliza, tunaweza kufanya kazi hiyo yote alafu tukashindwa kutafutia vijana hawa nafasi ya kufanya kazi na kutafutia hawa mahustler pesa ya kufanya biashara? Tunaweza kushindwa kweli? Ndio mimi nataka niwaambie, msikubali tugawanywe kwa mambo ya katiba, eti kuna mrengo hii na mrengo ile. Katiba ibadilishwe vile itabadilishwa, itengenezwe vile itatengenezwa, lakini tujue ya kwamba suluhisho ya ile changamoto tuko nayo Kenya sio kutoa nafasi ya prime minister ama wabunge zaidi, sio kugawana mamlaka kati ya huyu na ule. Ile suluhisho ambayo tuko nayo Kenya ni kubadilisha hii uchumi, tuhakikishe ya kwamba kwa value addition, agro processing, manufacturing na program yetu ya housing tuzalishe nafasi za kazi mamilioni, vijana wa Kenya wa kutoka pembe zote wapate nafasi ya kufanya kazi na ajira. Vile vile tubadilishe pesa ya serikali isiwe inapatianwa kule juu peke yake. Tunasema kuanzia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutabadilisha iwe bottom up. Tutaweka pesa hapa kwa mwananchi, tutaweka pesa hapa kwa mama mboga, tutaweka pesa hapa kwa mtu ya mkokoteni na wheelbarrow, bodaboda, ndio wafanye biashara, tuanze kufukuza umaskini hapa chini, na wale wa kufanya biashara hapa chini walipe ushuru, wale watapata ajira walipe ushuru. Sisi tutakuwa na pesa ya kutosha ya kuendesha serikali ya Kenya na kulipia gharama ya miradi yote ya maendeleo. Hatutakuwa na haja ya kwenda kukopa madeni kutoka nchi zingine. Tutakuwa na pesa ambayo itatutosha pale. Tutahakikisha kwamba kila Mkenya ako na nafasi ya kufanya kazi ama ya kufanya biashara, ili tuwatoe Wakenya milioni 16 saa hizi ambao hawana kazi leo. Zaidi ya Kenya milioni 16 hawana kazi, hawana biashara, ndio wanachangia sehemu kubwa kwa kukosekana kwa ushuru, kwa sababu hawana namna ya kulipa ushuru kama wale wengine. Nyinyi mnanielewa jamani? Mumesikia ya kwamba mwaka huu tutalipa trilioni 1 pesa ya Kenya kulipia madeni. Nyinyi mnajua trilioni 1 vile inaandikwa? Eh? Pesa ya Kenya trilioni 1 tutatumia katika kulipa madeni, na inapasa sisi kama viongozi tuanze kufikiria kama kwa pesa ambayo tunakusanya Kenya, pesa ya Kenya kama tunakusanya trilioni 1.6 ama 7, kama almost 60% ya hiyo pesa ambayo tunakusanya kama ushuru inaenda kwa kulipa madeni, Lazima tujiulize maswali magumu na lazima tukubali ya kwamba lazima tubadilishe muundo na model ya uchumi yetu ya Kenya ili tusiweke nchi yetu mahali pa hatari. Watu wa Ilmotiok, tunaelewana?
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.